Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Dr. Michael Mangula ni mratibu wa udahili Chuo Kikuu Mzumbe. Tupo hapa kwenye maonyesho ya 47 ya Sabasaba kwa ajili ya kuwafahamisha wadau mbalimbali kwa maana ya wazazi, wanafunzi kuhusu programu zinazotolewa Chuo Kikuu Mzumbe na kampasi zake zote tatu. Chuo Kikuu Mzumbe tunatoa mafunzo ya muda mrefu katika kutoka kuanzia ngazi ya cheti kwa maana ya stashahada, diploma, degree, masters na PhD. Na kwa sasa kwenye banda letu hapa watu wanaotembelea ni kwamba tunatoa huduma za moja kwa moja za kutuma maombi kwa maana ya online registration kwa ngazi zote hizo nilizozitaja kwa maana ya certificate, diploma, bachelor na masters. Madirisha yote yako wazi. Kwa mtu akifika hapa tunamfanyia huo udahili wa moja kwa moja kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo baada ya kutumia gharama mbalimbali kwenye internet services zingine, basi tunawakaribisha wanafunzi na wazazi wafike hapa kwenye banda letu kuweza kujua programu tunazotoa Chuo Kikuu Mzumbe. Na kwa ujumla Chuo Kikuu Mzumbe tunatoa mafunzo ya muda mrefu katika maeneo mbalimbali ya ubobezi kwa maana ya upande wa sheria. Kwa hiyo kuna kozi za sheria, lakini utawala upo katika maeneo mengi, rasilimali watu, serikali za mitaa, mambo ya utunzaji kumbukumbu na nyaraka za serikali. Lakini pia kwenye ngazi ya utawala kuna programu zingine mpya zimeanzishwa. Kuna program inaitwa Bachelor of Public Administration in Youth Development Leadership, yenyewe inawaandaa wataalamu wanaosimamia maendeleo ya vijana, sababu tunaamini vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Lakini pia kuna shahada nyingine imeanzisha inaitwa Bachelor of Health System in Monitoring and Evaluation, na ile imeanzishwa mahususi kwa sababu kwanza sasa hivi kwenye sekta za afya kumekuwa kuna changamoto ya usimamizi wa miradi. Kuna miradi mingi inakuwa funded either na nchi yetu, lakini pia na wadau mbalimbali duniani, lakini utendaji wake ulikuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi tunaandaa wataalamu ambao watahakikisha kwamba miradi mingi ya afya inayoendeshwa au kusimamiwa kwenye sekta za afya inasimamiwa kwa ufanisi zaidi. Lakini pia kuna shahada nyingine mpya inaitwa Bachelor of Environmental Management. Unavyojua kwamba sasa hivi mazingira ni jambo mtambuka, kwamba lazima tuhakikishe kwamba mazingira yetu yanasimamiwa ipasavyo kwa maana ya kukidhi mahitaji ya kizazi cha sasa, lakini bila kuathiri kizazi kijacho. Kwa hizo program pia zipo, lakini ukiondoa kwenye mambo ya utawala, lakini pia kuna program za biashara. Tuna biashara kwa maana ya masoko, lakini ubunifu na ujasiriamali, lakini pia uhasibu na fedha. Kuna fani za uchumi, mipango na pia elimu, lakini sayansi na teknoloji. Lakini kwa maana ya sayansi na kuna kozi za tehama, lakini za takwimu tumizi kwa maana ya Bachelor of Science in Applied Statistics. Lakini pia tunaandaa mameneja wa kusimamia shughuli za uzalishaji viwandani. Kwa hiyo kuna Bachelor of Science in Industrial Engineering Management na nyingine inaitwa Bachelor of Science in Production and Operations Management. Kwa hiyo zote hizo zinatolewa Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa hiyo tuwaombe watu watembelee banda letu waweze kupata maelekezo ya jinsi programu hizo zilivyo, sifa zake, lakini jinsi ya kuomba na kupata msaada wa moja kwa moja kutumia maombi. Tunakaribisha sana Chuo Kikuu Mzumbe, tunasema tujifunze kwa maendeleo ya watu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.